Ni njia moja tu ya kuwasilisha ujumbe wetu.
Pengine mwamko mpya wa waandishi wa habari wa kisasa
Critics are comparing members of parliament to pirates.
ambao unadhihirisha ujasiri wa kuuliza swali lolote bila uoga,
We just basically being escorted out of the place. As you can hear, I'm walking, and behind me is, of course, a contingent of the General Service personnel.
kunyoosha kidole cha lawama panapohitajika ndio umezua balaa kati ya mwandishi na viongozi wakiwemo wanasiasa na kuleta sheria hii yenye dhulma.
When you rattle a snake, you must be prepared to be bitten.
Bila shaka mwandishi wa habari humu nchini amepitia pandashuka nyingi katika taaluma yake. Tangu enzi zile jukumu lake lilikuwa kuyanukuu yote mema wanasiasa waliyasema. Mwandishi wa Kenya hakustahili kuuliza maswali mengi, la hasha. Alichohitaji ni kupewa mwongozo na mwanasiasa, na yale mwanasiasa aliyoyasema yalikuwa ni ukweli.
Mrs. Bashir shilingi 200.
Mwandishi wa habari alikuwa aguzie harambee alizochangisha fedha mwanasiasa, maendeleo mashinani na kadhalika. Mwanahabari wa kisasa anafanya uchunguzi wa kina kwa niaba ya mwananchi, anavumbua kesi za ufisadi, wizi na udanganyifu. Sio wote wanaofurahia haya.
No, what is no, you cannot. Who is that who has pushed him? Who pushed him? Yes, this man is pushing, is assaulting this one. He is pushing him. Pushing is assault.
Safari ya mwandishi wa habari haijakuwa rahisi. Amepokea dhulma, amesukumwa, amekejeliwa na wakati mwingine kufanywa kuonekana kama mchochezi. Je, hayo ni kweli? Mwandishi wa habari sio mchochezi, ni macho ya mwananchi. Ni kupitia mwanahabari ambapo mwananchi ataweza kubaini yaliyotendeka kila sehemu, anayoyapanga mwanasiasa na utendakazi wa serikali.
Today's emotional roller coaster.
Basi mwandishi atakuwaje adui? Na pengine ile hali ya mwandishi kuwa mkakamavu ndiyo imemletea balaa.
We thank you very much, President Mwai Kibaki, and do wish a very good afternoon. Enjoy the game drive.
Thank you very much indeed.
Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.
Able.